E bwana, bila shaka wewe ni mzima wa afya. E bwana, hii ni Hot Drop TV. Karibu sana. Kama ndo kwanza unaungana na sisi, nikwambie tu uko sehemu salama kabisa. Hakikisha unatufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, pamoja na YouTube pia. Subscribe hapo kwa jina moja tu, ni Hot Drop TV. Wala usipepese macho na usijifikirie mara mbili. E bwana, kama unakumbuka kuhusiana na hii story ya mwanamitandao maarufu kutoka hapa nchini Tanzania, Chief Godlove Billionaire, kumsaidia binti mmoja ambaye anafahamika kama Pipi Jojo, ambaye ni msanii wa muziki, lakini alikuwa akifanya challenge kwenye mitandao kama ya TikTok, kuonesha kipaji chake. Yes, Chief Godlove alijitolea kumsaidia kwa kumpa kiasi cha shilingi milioni 3 ili kusudi aweze kuingia studio na kurekodi ngoma ambazo ni EP ama album kama ingewezekana, na kisha kumpa maelezo kuwa apeleke nyimbo hizo kwake baada ya wiki moja. Yes, hatimaye Chief Godlove amepelekewa ngoma hizo na huyu binti ambaye ni Pipi Jojo, ambaye alijitokeza kwenye mitandao ya kijamii kuweza kuomba msaada wa kurekodiwa ngoma ili kusudi aweze kujikimu, kwa sababu yeye ndio binti wa kipekee kwa mama yake na yeye ndio msaada, anatoa msaada kwa wazazi wake ikiwemo kulipa kodi, lakini pia chakula na kuwalea wadogo zake. Kwa hivyo aliomba tu aweze kusaidiwa kimuziki ili kusudi aweze kujikimu na masuala mengine. Yes, na hicho ndicho ambacho Chief Godlove aliweza kukifanya kumsaidia Pipi Jojo. Na leo hii amezipeleka nyimbo zake. Bahati nzuri zaidi ni kwamba wakati anafika pale nyumbani kwa Chief Godlove alimkuta pia nguli wa muziki wa rap Chidi Benz, Rashidi Makwilo, na akabahatika pia kusikiliza na kupitisha baadhi ya nyimbo kali ambazo binti huyu amezirekodi. Moja ya nyimbo hata mimi ambaye imenivutia ni hii hapa. Hii ni bonge moja ya nyimbo. Sikiliza style, sikiliza maandishi, sikiliza mwondoko. Binti anakwenda kupokelewa vizuri kama atapata promo ya maana sana. Lakini tukiachana hiyo, Chief Godlove kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika akasema, mimi sio mzoefu wala mjuaji wa muziki, but napenda muziki na nikisikia muziki najua muziki mzuri. Binti Pipi Jojo TZ alinipigia simu na kuniambia ile pesa nilimpa wamebahatika kufanya EP ya nyimbo 12. Anaomba kabla hajaziachia aniletee nizisikilize. Nikamuita nyumbani akanikuta na Legend Chidi Benz, kaka akazikubali. Tukachagua nyimbo 5 kama EP ya kwanza nayo pamoja, tukachagua 5 Heavyweight. EP yake atatamani kuiachia tarehe 9 na kuandaa party au listening party. Ningetamani kuwepo lakini nitakuwa nje ya nchi kikazi, lakini mimi kwa moyo mmoja nasema Afrika, msanii mdogo mwenye kipaji kikubwa kwa upande wangu nimemaliza. Nawaachia nyie mashabiki zake mtakaopenda mziki wake, mumsapoti, anahitaji sapoti yenu na upendo kama mtoto wetu ama mtoto wenu. Binti bado mdogo, big shout out kwa Ami Waves. Yes, ametoa shout out. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Vipi maoni ya watu? Watu wanasema nini? Huyu anasema asante baba. Huyu ni Pipi Jojo mwenyewe amekuja kwenye ukurasa wa Chief Godlove akasema asante baba. Anasema Chief weka pesa hapo, huyo anajua. Anasema ubarikiwe kwa ulichokifanya kwa huyo dogo big man. Anasema new queen from TZ tushampokea sis Chief Godlove Billionaire. Anasema mtoto fundi sana huyo. Huyo anasema anajua sana Pipi Jojo we noma. Anasema ilo goma hapo nyuma mbona kama la moto sana mkuu. Huyo anasema ni, anasema EP ikitoka hii ndio ngoma ya kwanza kuwa the best moyoni mwangu. Pipi Jojo kapita mule mule kama Taira wa South. Anasema Chidi Benz writer tena ya nini? Anasema Chief Godlove anasema sanamu lako tunajenga wapi sasa tajiri? Mimi natoa mifuko 3 ya simenti, inabidi tuanze mapema maana una kila kitu, bado heshima yako ya mwisho, ila vizazi vije vikuenzi. Anasema Chidi kalewa nini? Mbona anaulizia simu? Okay, anasema Malafyale huyo dada yetu.
Asante. Anasema, "I love the smile, it means life is good with God." E bwana, yes, hayo ni maoni ya baadhi ya wadau, mashabiki wa muziki ambao wanaunga mkono kwa kile ambacho anakifanya binti Pipi Jojo. E bwana, hii ni Hope Drop TV na hakikisha na kusogezea update zote, habari zote ambazo unazipata kwenye meza yangu ya habari, basi ni jukumu langu kuileta kwako uweze kuisikiliza na kujifunza mambo mengi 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 zaidi. Make sure una tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube kama Hot Drop TV. Langu jina ni Aniset Saduka. Oh yes.